Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Idara ya upelelezi Marekani FBI yatoa maonyo mapya kabla ya kuapishwa kwa rais mteule Joe Biden. Rais mteule wa Uganda Yoweri Museveni ameonya mataifa ya kimataifa dhidi ya kuingilia masuala ya ndani ya Uganda. Rwanda yatangaza kufunga shule zake za chekechea, msingi na sekondari katika mji mkuu Kigali. Hujambo, karibu katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili. Naitwa Mary Mgawe. Ni furaha yangu kuwa nawe tena siku ya leo katika matangazo haya. Utakuwa nami kwa dakika 30 zijazo. Tunaanza Duniani Leo na taarifa kwamba idara ya upelelezi Marekani FBI imetoa maonyo mapya kabla ya kuapishwa kwa rais mteule Joe Biden, ikielezea uwezekano wa maandamano huku kukiwa na wasiwasi kuwa watajihami kwa silaha katika miji mikuu na majimbo kote nchini. Wakati huo huo, bunge linafikiria mapendekezo ya kuunda tume ya kitaifa ya pamoja kuchunguza shambulizi la Januari 6 kwenye jengo la bunge la Marekani. Hadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi wa VOA Patsy Widakuswara.
Usalama ukiwa umezidishwa katika miji mikuu ya majimbo kote nchini Marekani kabla ya kuapishwa kwa rais mteule Joe Biden hapo Januari 20, wakati idara ya upelelezi ya serikali kuu inafuatilia habari kwenye mtandao kuhusu uwezekano wa maandamano yenye silaha.
And the reason I use the word potential is because one of the real challenges in this space.
Sababu ambayo natumia neno kuna uwezekano ni kwa sababu ya changamoto za kweli katika fursa hii, kujaribu kuzima kile ambacho kinatarajiwa pamoja na kile ambacho kinaazimiwa.
FBI imewatambua zaidi ya washukiwa 270 na kuwakamata zaidi ya 100 kuhusiana na uvamizi wa umwagaji damu wa Januari 6 kwenye jengo la bunge la Marekani Capitol Hill uliofanywa na wafuasi wa Rais Donald Trump. Wahusika walichochewa na maelezo ya uongo kwa kulikuwa na wizi katika uchaguzi. Baadhi yao wametambuliwa kuwa wako katika polisi na jeshi hivi sasa au ni wafanyakazi wa zamani.
This is a problem that has been persistent throughout our history.
Hili ni tatizo ambalo limekuwa likiendelea wakati wote katika historia yetu, na kwamba ni ushirika wa baadhi ya watu katika jeshi na baadhi ya maafisa wa polisi pamoja na wazungu wenye msimamo wa kibaguzi na makundi ya watu wenye itikadi kali ya mrengo wa kulia.
Walinzi wa kitaifa 25,000 na maelfu ya maafisa wa polisi kutoka idara nyingine wataulinda mji mkuu. Makamu Rais Mike Pence aliwahakikishia Wamarekani kwa sherehe za kuapishwa kwa rais mteule zitakuwa salama.
Here the American people can be confident.
Nataka Wamarekani wawe na uhakika kwamba Rais mteule Joe Biden, makamu rais mteule Kamala Harris wataapishwa kama rais mpya na makamu rais mpya wa Marekani katika utaratibu ambao umekuwa ni kawaida katika historia yetu kulingana na utamaduni wetu.
Is that we're going to ensure a safe inauguration. President-elect Joe Biden, Vice President-elect Kamala Harris are sworn in as the new president and vice president of the United States in a manner consistent with our history, with our traditions, in a way that
Wakati huo huo, uchunguzi unaendelea ikiwemo kuona iwapo baadhi ya wabunge walisaidia katika shambulizi kwa kuwapa ziara katika jengo la bunge siku moja kabla.
If in fact it is found that members of Congress
Kama kwa hakika ikigundulika kuwa baadhi ya wabunge walishiriki katika uasi huu, kama walisaidia na kupitisha uhalifu, wao huenda wakachukuliwa hatua zaidi ya bunge katika misingi ya kushtakiwa.
were accomplices to this insurrection, if they aided and abetted the crime, then there have to be actions taken beyond the Congress.
Wabunge wamezindua mswada ambao utaunda tume ya pande zote kuchunguza shambulizi na kuzungumzia maswali makuu kama vile iwapo kuna kushindwa kwa upelelezi na uwezekano wa kuhusika kwa maafisa wa kisiasa.
What was the reaction? What was the response? What were critical lessons learned and failures from the response?
Majibu yalikuwa nini? Mafunzo gani muhimu wamejifunza na nini kilishindikana katika majibu?
And what should we take away as a nation in building that a unity of narrative, a unity of experience, so that we have a basis on which to come together?
Na nini kuchukuliwe kama taifa katika kujenga umoja, umoja ambao utakuwa ni msingi wa kuwa pamoja tena.
Kwa sababu za usalama, mazoezi kabla ya kuapishwa yameahirishwa mpaka hivi leo Jumatatu. Khadija Riami, VOA, Washington.
Wakati hayo yanaendelea, wizara ya mambo ya nje ya Marekani imetaka ufanyike uchunguzi huru, sahihi, usio na upendeleo na wa kina kuhusu ripoti nyingi za kuaminika za kuwepo kasoro katika uchaguzi mkuu wa Uganda uliofanyika wiki iliyopita. Kiongozi wa muda mrefu Yoweri Museveni alichaguliwa tena kuongoza muhula wa sita kukiwa na shutuma za wizi wa kura dhidi ya mpinzani wake mkuu Bobi Wine. Rais Museveni hata hivyo amesema huenda ulikuwa sio wa udanganyifu kuliko yote hiyo katika historia ya taifa hilo la Afrika.
Katika taarifa yake, Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani imesema watakaobainika kuhusika na wizi wa kura wawajibishwe. Msemaji wa wizara hiyo Morgan Ortagus pia ameshutumu kuendelea kwa mashambulizi dhidi ya wagombea wa kisiasa na kuitaka serikali kuheshimu haki zao za kibinadamu na uhuru wao wa msingi ikiwemo wa kujieleza. Wakati huo huo, Rais mteule wa Uganda Yoweri Museveni ameonya mataifa ya kimataifa dhidi ya kuingilia masuala ya ndani ya Uganda, huku akiutaja upinzani nchini humo kuwa vibaraka wa wazungu. Dr. Kizza Besigye, mpinzani wake wa miaka mingi nchini humo, amemjibu Museveni kwa kueleza kuwa raia wa Uganda wana uhuru wa kutangamana na mtu yoyote. Kama anavyoripoti mwandishi wetu wa Kampala Kenneth Wandera, mpinzani wake wa karibu Bobi Wine angali amezuiliwa ndani ya nyumba yake na majeshi.
Rais Yoweri Tibuhaburwa Kaguta Museveni muda mfupi tu baada ya kutangazwa mshindi wa kura ya urais akiwa amevalia magwanda ya kijeshi nyumbani kwake Rwakitura, magharibi ya Uganda, hajasita kuyashutumu mataifa ya kigeni anayoyataja kuingilia uhuru na masuala ya ndani ya Uganda. Museveni anaeleza kuwa Uganda chini ya uongozi wake haitaingiliwa na mataifa ya magharibi yaliyo na tabia ya kuishinikizia mwelekeo wake hasa katika siasa, huku akiutaja upinzani hasa Robert Kyagulanyi Ssentamu kwa kibaraka cha nchi za magharibi. Anaeleza kuwa upinzani hauna chochote muhimu kwa raia wa Uganda.
They are the ones who are mainly involved.
Sio Wahindi, sio Wachina, sio Waarabu, bali ni wazungu ambao kila mara wanataka kutufundisha na kufundisha Afrika kwamba kutakuwa na utovu wa usalama nchini Uganda. Hakuna utovu wa usalama hapa.
Museveni pia ameeleza kuwa uchaguzi umekamilika na serikali yake itawaadhibu vikali watu walio na nia ya kufanya maandamano kupinga matokeo ya kura ya urais. Hata hivyo, mpinzani wake wa miaka mingi katika kinyang'anyiro cha urais kwa tiketi ya Forum Democratic Change, Dr. Kizza Besigye amepuuzilia mbali ushindi wa Museveni na kutaja kuwa huo haukuwa uchaguzi.
Kila mwananchi yako uhuru kujitokeza kama kiongozi, hata kusema nitashirikiana na nchi za nje. Sio kinyume cha sheria kuwa na ushirikiano na watu wa nje.
Matamshi ya Rais Museveni yanajiri wakati ambapo majeshi yamejenga himaya katika makazi ya Robert Kyagulanyi Ssentamu maarufu kama Bobi Wine, eneo la Magere, kilomita 10 kutoka jiji la Kampala. Wine na mkewe Barbie hawaruhusiwi kutoka wala kuingia. Hakuna mtu yeyote anayeruhusiwa kuingia humo. Waandishi wa habari waliotaka kumhoji Wine baada ya kutangazwa matokeo ya kura ya urais walizuiwa. Chama chake cha National Unity Platform kinaeleza kuendelea kukusanya ushahidi wa udanganyifu na pia kuwataka raia wa Uganda kutomtambua Museveni kama mshindi wa kura hiyo.
We are already considering numerous options.
Tayari tunajadili njia mbalimbali kama wananchi na viongozi ili kukabiliana na aibu hii kubwa kwa taifa letu. Tupo hapa kulieleza taifa kuwa tunakataa kabisa matokeo ya kura yaliyotangazwa. Matokeo yaliyotangazwa na tume ya uchaguzi hayamuliki hali halisi ya uchaguzi tulioshiriki. Hivyo basi tunakataa matokeo na kuwataka wafuasi wetu na raia wa Uganda kuyakataa na kutotambua aliyetangazwa kama mshindi.
Tume ya uchaguzi nchini Uganda inakariri kuwa kile ambacho imekifanya ni kile ambacho kipo katika sheria, na hivyo basi haiwezi kubatilisha uamuzi huu ambao imeutangaza kwa sababu kuna madai ya udanganyifu huo. Lakini vile vile amekariri kuwa iwapo patakuwapo na ushahidi, sheria ya Uganda inatoa mwelekeo wa kufanya hivyo, basi haiwezekani kwamba sasa hivi wausitishe shughuli hii kwa sababu kuna mtu ambaye amedai kwamba kuna udanganyifu uliofanyiwa katika kura hii. Hivyo basi iwapo stakabadhi hizo zitawasilishwa kwa tume ya uchaguzi na vile vile kuwasilishwa mbele ya mahakama ya juu nchini Uganda, mahakama ndiyo itakayokuwa na uwezo wa kubatilisha au kushikilia huu ushindi wa Rais Yoweri Kaguta Museveni. Nikiripotia idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika kutoka jiji kuu la Kampala, mimi ni Kennedy Wandera.
Shukrani Wandera. Rwanda imetangaza kufunga shule zake za chekechea, msingi na sekondari katika mji mkuu wa Kigali wakati idadi ya maambukizi ya virusi vya korona inazidi kuongezeka. Hatua hiyo imeanza leo. Waziri wa Elimu Valentine Uwamariya amesema shule katika majimbo mengine pia zitafungwa kama kesi zaidi zitathibitishwa.
Shule zilifunguliwa mwezi Novemba baada ya kufungwa kwa miezi 8. Idadi ya kesi za maambukizi ya virusi vya korona imeongezeka nchini humo kwa zaidi ya kesi mpya 1000 na vifo 22. Hiyo ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa siku 7 iliyopita. Rwanda hadi sasa imethibitisha kesi 11,032 na vifo 142. Serikali imeamuru hospitali za umma kutoa tiba kwa wagonjwa wa COVID-19 wakitumia bima zao. Na katika habari nyingine, madaktari nchini Sudan wanasema zaidi ya watu 80 wameuawa ndani ya siku mbili kufuatia mapigano baina ya makundi ya kikabila pinzani katika mkoa wa Darfur. Mamia zaidi wamejeruhiwa wakati wa ghasia huko El Geneina. Kambi iliyoko karibu ya watu waliokoseshwa makazi pia ilivamiwa wakati wa ghasia mbaya tangu makubaliano ya amani yalipotiwa saini mwezi Oktoba. Walinda amani wa kimataifa walianza kuondoka Darfur mapema mwezi huu. Taarifa zinasema ghasia zimezuka baada ya mwanaume mmoja mwenye asili ya Kiarabu kuuawa kwa kuchomwa kisu na mwanaume mmoja kutoka kundi la watu wasiokuwa Waarabu, hali iliyosababisha kushambuliana kwa risasi. Serikali ya Sudan inapeleka vikosi vya usalama katika eneo hilo kulinda raia. Tuangalie habari nyingine ambapo taarifa zinasema kumekuwepo na mapigano zaidi baina ya waandamanaji na polisi katika mji mkuu wa Tunisia, Tunis, na miji mingine kadhaa kote nchini. Jumapili ilikuwa ni usiku wa tatu wa hali ya mvutano ambapo maafisa wameelezea kuwepo kwa ghasia. Picha za kawaida na video katika mitandao ya kijamii zinaonyesha barabara zikiwa zimefungwa na matairi kuchomwa moto huku polisi wakiwafukuza vijana barabarani. Maafisa wa usalama wanasema wamewakamata zaidi ya watu 200, wengi wakiwa vijana walioharibu mali za watu na kujaribu kuiba katika maduka na benki. Waandamanaji hawana madai yaliyo wazi, lakini kumekuwa na kutoridhika nchini humo kunakosababishwa na mzozo wa kiuchumi. Bei za bidhaa zimepanda na theluthi moja ya vijana hawana ajira.
Shule zote nchini Malawi zimefungwa kwa muda wa siku 15 kuanzia leo Jumatatu kama hatua mojawapo ya kuzuia maambukizi ya virusi vya korona. Akihutubia taifa, Rais wa Malawi Lazarus Chakwera ametangaza amri ya watu kusalia nyumbani kuanzia saa 3 usiku. Mikutano mikubwa inayozidi watu 50 imepigwa marufuku. Hatua hiyo inakuja wakati Malawi inaomboleza vifo vya mawaziri wawili kutokana na maambukizi ya virusi vya korona hivi karibuni. Wanahistoria wa mambo ya kale katika maisha ya binadamu wamegundua kuwepo kwa hekalu katika sehemu ya Saqqara, mji wa kale kusini mwa mji mkuu wa Cairo nchini Misri. Wataalam sasa wanachunguza yaliyomo kwenye jeneza 50 zilizopatikana ndani ya hekalu hilo Jumamosi. Moja ya jeneza hilo ni la mwanajeshi, ndani yake wamepata shoka ambalo lilikuwa silaha yake. Vitu vingine vilivyopatikana katika hekalu hilo ni pamoja na boti la mbao na gamba la mti lenye maandishi yanayosema kwamba ni kitabu cha wafu. Rais wa Ghana Nana Akufo-Addo ametangaza kwamba wanasayansi nchini humo wamegundua aina mpya ya virusi vya korona katika uwanja mkuu wa ndege wa nchi hiyo. Katika hotuba kwa taifa, Rais Addo amesema kwamba aina hiyo ya virusi vya korona imegunduliwa kati ya wasafiri wanaoingia nchini humo. Hakuna maelezo zaidi yametolewa kuhusu wasafiri hao wala nchi ambazo wametoka. Wataalamu wa afya wanaendelea na uchunguzi kubaini iwapo maambukizi ya aina hiyo mpya ya virusi vya korona yamesambaa na kuingia kati ya raia wa Ghana. Ghana imeripoti ongezeko kubwa la maambukizi ya virusi vya korona. Karibu watu 200 hasa vijana wanagunduliwa kuambukizwa virusi hivyo kila siku. Na tetemeko kubwa la ardhi limepiga kisiwa cha Sulawesi nchini Indonesia na kuua watu 81. Idara ya kushughulikia majanga nchini Indonesia imesema kwamba zaidi ya watu 19,000 wamekoseshwa makao kutokana na tetemeko hilo lenye ukubwa wa 6.2 kwenye kipimo cha Richter. Msemaji wa idara ya kukabiliana na majanga Raditya Jati amesema kwamba zaidi ya watu 250 wamejeruhiwa vibaya. Tetemeko hilo linajiri siku chache baada ya ajali ya ndege nchini humo mnamo Januari tarehe 9 iliyoua watu 62 pamoja na poromoko la ardhi katika sehemu ya Java kando na milima volkano ya Merapi na Semeru kulipuka.
Barabara kabisa. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tutarejea baada ya tangazo hili. Kama ujuavyo, ni siku ya Jumatatu na kila Jumatatu tunakuwa na taarifa za michezo. Si mwingine Mwenzangu Sunday Shomari atakuwa hapa kutuarifu habari zinazojiri katika viwanja vya michezo. Tutarejea baada ya tangazo hili. Usiondoke kando ya televisheni yako.
On Our Voices, we're talking about the news and issues you're talking about.
Sharing stories of development and growth across Africa, around the world and in our lives. Topics that inform, empower,
and change the rules.
It's time for Our Voices with me, Haiti Adams Fitzpatrick. And Hadiza Kiari.
And Ayan Bior.
And Orion Itangishaka.
It's time for Our Voices.
Hii ni Kwa Undani. Tunazungumza na mwandishi wetu Kenneth Bwire
kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, VOA, Washington DC.
Unaendelea kuangalia matangazo haya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Na hivi sasa basi tuelekee nchini Tanzania ambapo utaratibu mpya wa kukata tiketi za mabasi yanayofanya safari katika mikoa mbalimbali kutokea na kwenda jijini Dar es Salaam umeanza, huku wadau wakitaka elimu zaidi kutolewa kwa abiria ambao bado idadi kubwa wanafika katika ofisi ama vituo vya mabasi kufuata tiketi zao. Na mpishaji Uwesu kutuarifu.
Mfumo huu mpya sasa unamwezesha msafiri kukata tiketi yake kwa kutumia simu yake ya mkononi bila kulazimika kufika katika ofisi za mabasi kufuata huduma hiyo. Nimezungumza na viongozi wa vyama vya kutetea abiria CHAKUA na PPNG ambao wanaeleza mfumo huo utaondoa changamoto nyingi za abiria ikiwemo za wapiga debe na kupandishiwa nauli kinyume na utaratibu.
Watu wanaoitwa wapiga debe ndio ambao wamekuwa wakilangua nauli. Badala ya nauli kuwa shilingi 15,000 Dar es Salaam kwenda Arusha ordinary au shilingi 12,000 Dar es Salaam kwenda Tanga, wapiga debe wamekuwa wakiwazongazonga abiria na kuwaambia kuwapandishia nauli kienyeji.
Nimekuwa nikishinda Ubungo kwa siku zote hizi kwa kushirikiana na CHAKUA, tukitoa elimu na tukijaribu kuangalia mpaka jana karibu 80% ya mabasi yote bado wanasafirisha abiria kwa mfumo wa zamani.
Apande First ya Nzega, yani ya Kahama, inaoishia Kahama.
Katika kituo cha mabasi cha Ubungo, kampuni za usafirishaji za abiria za Super Feo na Freestar ambazo tayari zinatumia mfumo huu, mawakala wake wananieleza licha ya changamoto zinazojitokeza, mfumo huu unawasaidia kutunza hesabu zao kwa urahisi tofauti na awali.
Zamani ulikuwa unaweza ukawa unatumia chati, labda mnauza, kuna maofisi matano sita, mnakuwa mnafanya kuombana siti, unapiga simu kwa mwenzio fulani, naomba siti. Saa nyingine asahau kujaza, wewe uuze siti, mnajikuta abiria wamegongana siti. Lakini tangu tumeweza kutumia hii mashine, hakuna kitu kama hicho ambacho kilishawahi kutokea.
Lakini kuna changamoto tu ya saa nyingine mtandao ukiwa hauko vizuri, kwa zile tiketi kuzitoa inakuwa ni shida mpaka mtandao unapokaa vizuri ndio tuweze kutoa tena huduma. Sasa unakuta wateja hiyo hawaiongelei vizuri.
Kwa mujibu wa shirika la intaneti na data hapa Tanzania NIDC, hadi sasa kuna mawakala 11 makampuni ambayo yameidhinishwa kufanya kazi ya kukatisha tiketi kwa njia ya mtandao.
Tunaangalia tarehe ya safari, kama ni kesho tunakubali.
Makampuni haya yana jukumu la kutoa jukwaa kwa wasafiri kukata tiketi zao kwa kutumia mifumo ya kompyuta ikiwemo kutengeneza app maalum za simu za smartphone. Lakini kwa wenye simu za kawaida pia wanaweza kutumia huduma za fedha za makampuni ya simu kukata tiketi na kufanya malipo kwa urahisi. Kwa wamiliki wa mabasi ya usafirishaji abiria na mawakala wa mabasi ambao wao kwa sehemu wametuhumiwa kukwamisha mfumo huu mpya, wanaeleza kuwa tuhuma hizo si za kweli, bali kuna changamoto wanazozibaini katika matumizi ya mfumo ambazo wanaona ni vyema zikafanyiwa kazi.
Changamoto ya float, kuweka float katika posi, kwa maana uweke mtaji.
Sasa kwa sisi wamiliki wa mabasi tumeiona ni changamoto kubwa. Kwa mazungumzo ya awali tuliyokuwa tumeyafanya, ilikuwa ni ile 2% una uwezo wa kuweka ile 2% ya kila tiketi ambayo unaiuza, ambayo ndio ilikuwa ikitozwa na watu wa huduma mbalimbali, wale wa serikali na wale taasisi za watu binafsi.
Huu mfumo wa ufukuzi haupotezi ajira. Tunachoomba serikali tusimamie na ijue uwepo wetu sisi.
Kwa mujibu wa mamlaka ya usafirishaji wa ardhini LATRA, baadhi ya changamoto zilizoelezwa ni kutokana na kutokuwa na ufahamu wa kutosha wa namna mashine hizo za POS zinavyofanya kazi. Mathalan, kwa mawakala wanaolalamikia mtandao, mashine hizo zina uwezo wa kutoa risiti bila kuhitaji mtandao, kama mkurugenzi wa LATRA Gilead Ngewe anavyoeleza.
Kwa kutumia point of sale machine inatoa ticket offline vile vile, lakini zile data zinatunzwa kwenye ile machine. Ikifika kwenye network inatuma zile data.
Mamlaka hii imetoa onyo kwa wasafirishaji wote kuhakikisha wanahamia katika mfumo huu, kwani kinyume na hapo hatua za kisheria ikiwemo kusitishiwa leseni zitafuata. Kwa kuanzia, mamlaka ya usafiri wa ardhini LATRA imebainisha njia 15 ambazo katika hatua hii ya awali wanatakiwa kuanza kutumia mfumo huo wa tiketi mtandao. Nayo mamlaka ya mapato Tanzania TRA inaeleza kuwa sekta ya usafirishaji wa abiria kwa mabasi imekuwa ikipoteza mapato ya takriban shilingi bilioni 196 kwa mwaka. Hivyo mfumo huu utasaidia fedha hizo kukusanywa na kuongeza mapato kwa wamiliki pamoja na serikali. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Wakati ambapo dunia inakabiliana na athari zinazotokana na virusi vya korona, VOA inakuletea makala maalum ikiangazia mashujaa wanaosaidia jamii katika nyakati ngumu kama hizi. Basi leo tunamwangalia Michael Munene, mfanya biashara na mmiliki wa nyumba kutoka nchini Kenya. Tuitazame taarifa yake.
Tangu mwanzo nimekuwa na tabia ya kusaidia wale wako na mapato ya chini ambao hata kujipatia chakula ama hali ingine ya kuishi ni ngumu, na sana sana wale wamenikaribia. Sasa kwa wakati huu wale wamenikaribia ni wale wanakaa kwa nyumba yangu na mapato yao yanakuanga chini, hata wakati wanalipa rent ni inakuanga ngumu. Na wakati hii janga lilitokea la coronavirus, hata kupata chakula niliona watakuwa na changamoto kubwa, na kwa sababu hata mashule ilikuwa imefungwa, wako na watoto hata nyumbani. Sasa nikaonelea ni hadi sasa ndio wakati wangu kuwasaidia, na kama siwezi kuwasaidia wakati huu, hakuna wakati mwingine. Kwa hivyo nikawaambia kwa wakati huu ni lazima muangalie mambo ya chakula na afya yenu. Nikawaambia kuanzia sasa hamtakuwa mnalipa rent kwa miezi mitatu. Na tena kwa sababu kupata chakula niliona itakuwa ngumu, nikawaambia nitawakuwa nawaongezea kila mwezi nawapatia kwa wiki moja.
Nimesoma mambo mingi kwa landlord wetu, kwa sababu kama isemavyo, akufaye kwa dhiki ndiye rafiki. Tumekuja kujua kwamba kweli huyu landlord wetu ni rafiki wa dhati, na tumesoma mengi kwamba tunafaa tuwe na huyo moyo wa kujitolea. Wakati tunaona mwenzetu anataabika hapa na pale, hata sisi tunaingilia hayo maisha angalau kupata kusaidia pahali tunaweza.
Wengi wao wamekuwa na machozi ya furaha, na wakati huo hata nikaona kweli vile jambo nimefanya kwa wao na labda hata kwa familia yao wameguzwa naye, na kwa maisha yao nimewafanyia kitu ya muhimu ambao watasahau milele. Kile kitu, ile mambo ambayo inanipatia changamoto na huzuni ni kuona hata kama nimeondolea rent ya miezi mitatu na kuwapatia chakula na kuwapatia mambo ingine kama Landlord wako na mashida nyingi sana ambayo imezidi uwezo wangu.
Na magumu mengi, matatizo mengi. Wengine wetu tunafanya kazi kwenye viwanda mbalimbali, wengine wanafanya kwenye makampuni ya maua yenye saizi hazifanyi kazi tangu ili janga la corona lije. Landlord wetu ambaye ni Dr. Munene ametusaidia sana kwa kututolea rent ya miezi 3. Hiyo imetusaidia kuyakimu mahitaji mengine kama kununua chakula, kulipa stima na menginezo. Sasa tunamshukuru sana.
Kwa hivyo wakati ninazungumza na hawa tenant wangu, niwaambia hata mimi kuna wakati nilikuwa tenant na nimewahi kufungiwa nyumba kwa sababu ya kushindwa kulipia rent. Siku moja watakuwa hata wao landlord, hata wawe na mambo kubwa hata kunishida. Kwa hivyo wasiwe moyo kwa hii janga la coronavirus, tutaipitia na tutashinda, na siku moja tutakuwa tunashukuru Mungu kwa vile mambo tutakuwa tumeifanya nyumaye.
Nam, na katika kona ya michezo leo hii ni mwanamichezo wako Sunday Shomari, na moja kwa moja basi tunaanza na michuano ya kombe la CHAN, kombe la mataifa ya Afrika kwa wachezaji wanaocheza ligi za ndani ya bara hilo, ambapo timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Leopard, ambayo imewahi kushinda kombe la CHAN mara mbili, ilipata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya jirani zake Jamhuri ya Kongo katika mechi ya kundi B la mashindano hayo mjini Douala, Cameroon. Goli la kipindi cha pili kutoka kwa Chico Kubanza ndio lilisaidia DRC kupata ushindi huo mgumu na kuchukua nafasi ya juu katika kundi hilo. Goli la Kubanza pia lilipata heshima ya kuwa bao la kwanza kufungwa katika mashindano hayo tangu kufungwa rasmi katika uwanja wa Japoma. Mechi nyingine baina ya Niger na Libya ilitoka sare ya bao 0-0. Mechi nyingine zinaendelea leo katika uwanja wa Reunification mjini Douala kwa mechi za kundi C, ambapo Morocco inapambana na Togo na baadaye Rwanda wana Amavubi wanachuana na Uganda the Cranes. Na kwingineko, mchezaji wa kimataifa wa Barcelona na Argentina Lionel Messi alipigwa kadi nyekundu kwa mara ya kwanza katika uchezaji wake na timu ya Barcelona, wakati timu hiyo ikila kipigo cha bao 3-2 katika mikono ya Athletic Bilbao kwenye fainali ya Super Cup nchini Spain siku ya Jumapili. Akiwa anatokea katika jezi ya Barca katika mara ya 753, Messi alimpiga Asier Villalibre katika sekunde za mwisho za muda wa nyongeza, kitendo kilichoonekana katika video ya VAR. Mechi hiyo iliyochezwa Seville ilikuwa inaelekea kukumbukwa kama mechi ya kufurahisha sana, ambapo Athletic ilipata kombe hilo kwa mara ya pili tangu 1985 mpaka tukio hilo la mwishoni mwa mechi. Messi amewahi kutolewa katika mechi mara mbili tu katika historia ya uchezaji wake, zote akiwa na timu ya Argentina katika mechi yake ya kwanza ya kimataifa dhidi ya Hungary mwaka 2005 na mwaka 2019 katika mashindano ya Copa America dhidi ya Chile. Anaweza kuzuiliwa asicheze mechi 4 za ligi ya ndani kwa sababu ya adhabu za Super Cup zinatumika pia katika mechi za ligi nyingine nchini Spain. Na tuangalie upande wa tenis. Wachezaji watakaoshiriki katika mashindano ya tenis ya Australian Open wamewasili jijini Melbourne, Australia mwishoni mwa wiki, ingawa kumekuwa na mwanzo mgumu. Baadhi ya wachezaji wamekuwa wamekutwa na virusi vya korona na kulazimika kuingia katika karantini. Serikali ya nchi hiyo imekataa kulegeza masharti ya karantini kwa wachezaji wa mashindano hayo baada ya kuombwa na wachezaji kadhaa, akiwemo mchezaji nambari 1 wa ulimwengu Novak Djokovic. Mchezaji huyo anayetetea taji lake alituma barua kwa maafisa akitaka wachezaji kadhaa kuomba ruhusa maalum kwa wachezaji walio katika lockdown mjini Melbourne. Kuna wachezaji 72 walioko ndani ya karantini baada ya mchezaji watano kukutwa na virusi na kurudishwa kwa safari za ndege maalum za kupeleka wachezaji katika mashindano hayo. Wachezaji hao hawataruhusiwa kuondoka katika vyumba vyao vya hoteli kwa siku 14. Na kufikia hapo nalikunja jamvi la michezo kwa siku ya leo. Ni mwanaspoti wako Sunday Shomari. Kwa heri kwa sasa.
Tuonane tena kesho katika matangazo mengine.
We make a difference. When we unmask terror, when we explain the impossible, when we confront an uncertain future, when we give voice to the voiceless. The difference is freedom of the press. We are the Voice of America, where free press matters.